Guys, what's popping? It's a girl here is a chill. Tunakutana tena hapa hapa kupitia PMTV2. Today nina furaha sana kwa sababu ninakuletea bonge la story. Je, utahitaji kujua ni nani wiki hii iliyopita, I mean, aliyetoa epic kali zaidi na ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii? Utahitaji kujua ni nani, si mwingine bali ni Mbosso. Na je, baada ya kutoa epic yake ya Room 3, matokeo yamekuwaje kwa mashabiki? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa za ndani ndani. Ndugu yangu, za ndani ndani bwana, leo nikasema nisiende mbali, hapa hapa kupitia PMTV2 nakupa za ndani ndani. Unaambiwa Mbosso ametoa album kali mno. Wengine wakasema katika kupitapita kwenye comment wakasema jamani, Mbosso kweli ametoa, ashie kutoaga album kipindi kwa WCB, lakini sasa hivi alivyoanza kusema anajitegemea, sijui ndio hasira za kupata hela au sijui ndio nini. Tukiangalia comment hizo, mimi nipo hapo kwa ajili ya kunukuu. Unaambiwa uandishi wake wa safari ni wa moto mno. Kama wewe ambaye ni shabiki wa Mbosso na umefuatilia hii epic yake Room 3 vizuri kabisa, kuna nyimbo ambayo inasumbua sana watoto wa kike, hata wanaume pia nao wameipenda, inaitwa Power. Kuna ile ya Viora, kuna tunaendaenda kwa mwingine anakuambia mimi napenda jirani na zingine kibao ambazo amezitoa. Binafsi mimi kama shabiki yake namkubali sana kwa sababu Mbosso ni mwanamuziki mzuri ambaye anajua nini anachokifanya na anajua mashabiki wanataka nini. Na uzinduzi wake anaenda kufanyia pale Mlimani City, na tukaona baadhi ya wasanii wameenda kumsupport pamoja na influencers mbalimbali kupitia TikTok na mashabiki tofauti tofauti. Kitu ambacho kilichowashangaza watu wengi sana katika uzinduzi wa albamu yake Mbosso ya Room 3 ni kwamba walitegemea pengine wangeweza kumuona Zuchu ameenda pale kuweza kumsupport, lakini cha ajabu ni kwamba hakuwepo. Naye alikuwa ni msanii kutoka WCB ambaye alikuwa naye pamoja muda wote, na tumeweza kuona aliweza kufanya collab tofauti tofauti. Mtu ambaye tulimuona pale kwenye uzinduzi wa albamu yake alikuwa ni D-Voice. Sio, tunaelewana hapo? Hivyo basi watu wengi mawazo yakawa mengi tofauti, like kuna nini hapa katikati au Chibu kamzia Zuchu? Lakini tukiangalia Zuchu basi naye hata kushow love kupitia page yake kwamba okay, sasa hivi Mbosso karudi vizuri na anafanya poa, lakini haja show love vyovyote vile. Hata pia Diamondplatnumz naye pia haja show love pia kwa Mbosso, kuona kwamba okay, mdogo wangu sasa hivi katoka kweli kwa katika lebo yangu, lakini anafanya poa sana. Pengine labda anaweza ka show love labda kwa baadaye, labda sasa hivi tuseme labda Diamond yuko busy. Hizo ni comments tu mimi nachukua chukua za mashabiki, nipo hapa ili kuweza kukupa za ndani ndani. Na za ndani ndani bwana, kitu ambacho kimewafanya watu wengi kuweza kuwa na furaha zaidi baada ya kumuona Queen Darleen
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Huenda wewe ukawa mshindi unayefuata kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
akiweza kumsupport Mbosso kwenye usiku ya uzinduzi wa albamu yake. Pale Mbosso alivyokuwa na perform kwenye stage, alienda akamkombatia, kitu ambacho watu walikuwa oh, people was surprised like okay, Queen Darleen ana true love, anamsupport mdogo wake, na ikampelekea mpaka Mbosso kuweza kutoa machozi mengi sana kwenye stage, na ikaonekana kama those guys walikuwa very deep, kwamba pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kwa Mbosso labda na Wasafi, au pengine kuna jambo labda Mbosso analipitia, labda pengine support yake aliyokuwa anaitegemea ikawa tofauti, labda pengine maana alikuwa naye deep kwenye kutoa machozi mengi zaidi. Hizo ni comments tu za mashabiki, na mimi niko hapa ili kuweza kuweka mambo sawa, au sio? Yeah. Wengine wanasema pia Mbosso kwenda kufanyia albamu yake Mlimani City, pengine mfuko umetoboka na hela. Hizo ni comment tu za mashabiki, lakini kiukweli pengine labda yeye alisema labda afanye labda kitu cha tofauti ambapo sisi wengine hatujawahi kuona mtu anaizindua epic yake, labda tamthilia tu peke yake anaenda kuizindua pale Mlimani City. Hizo ni za ndani ndani tu nikasema niweze kukupa. Je, kwa ujio huu wa Mbosso ambao alokuja nao sasa hivi na hii albamu yake ambayo imekuwa hot sana, wewe una kitu gani pengine labda ungepata nafasi ya kuweza kumshauri, ungeweza kumshauri? Basi hakikisha una drop comment yako hapo chini kuweza kumshauri mawili matatu kuhusiana na Mbosso. Na je, walichokifanya Wasafi, je ni sawa kuto kushow love kwa Mbosso hii peke yake zaidi ya D-Voice tu peke yake? Hakikisha pia una drop comment yako hapo. It's a girl here is a chill. Ulikuwa nami kupitia hapa PMTV2. Kubwa kuliko tunakwambia, endelea kubashiri na sisi PMBet ili uweze kujishindia gari. Na sasa hivi bwana, tuna promotion yetu kubwa kabisa katika Royal kule, unaambiwa msimu huu kuna milioni 6 zipo pale kwa ajili yako wewe, na kila siku zinatoka Kila siku ya Mungu inatoka milioni 3, inagawanyishwa kwa watu 10. Pengine hii nafasi inaweza ikawa kwako wewe kuweza kushinda. Na sio hivyo tu, kuna gari 15 Toyota Harrier zinakusubiri wewe. Hivyo unachelewa vipi? Hebu nenda kajisajili sasa hivi kupitia tovuti zetu za pmbet.co.tz. Kwa mwenye kisoswadu andika nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ilikuwa nami Zuchu hapa kupitia PMTV2. Hakikisha tu umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, au sio? Bye bye, see you next time muda na wakati kama huu.